Wala hakomi, bali mtu yeyote asiye haki hajui kuona haya.
The Lord within her is righteous. He does no wrong. Morning by morning, he dispenses his just, and every new day he does not fail. Yet he unrighteous knew no shame. Every day there is no shame. Every day there is no sin. Kila siku hakuna dhambi. Kila siku hakuna vita. Sema amen.
Amen.
Anasimama within his territory kwa sababu amesimama. Bwana anamwambia Sefania, andika haya maneno. Alafu Sefania anaitumia, anainakili kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. The Lord within her righteous time. Mahali Bwana yuko, dhambi haihesabiki. Sema amen.
Amen.
Mahali Bwana yuko, dhambi haihesabiki. Kwa maana Bwana ni mwingi wa rehema, na Bwana ni mwingi wa neema, na Bwana anajaa msamaha. There's only one thing that God wants for somebody to start with: giving forgiveness. Amen.
Hallelujah.
And giving forgiveness haitakikani kwenda kusuguliwa mkono, nimekusamehe. You simply forgive from the bottom of your heart. Then you throw each and everything away. You remain a righteous person. Sema amen.
Amen.
Then you move forward. The glory of the Lord inakaa ndani yako na ufalme wa Mungu unakutawala na unapiga hatua. Sema amen.
Amen.
Mtu ambaye ako na msamaha anahubiri injili ikitiririka. Mtu ambaye ako na msamaha akiomba ombi yake inapasua. Mtu ambaye ako na msamaha pepo hawezi kupita karibu na yeye. Sema amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipofika Luanda niliambia pale, hapana kwa muda kubeba wanadamu. Wachungaji ni waongo na wachungaji ni wadanganyifu na wachungaji hawana mwelekeo na wachungaji watakuelekeza mambo isiyowezekana kusema ndani yako na itakuangusha. Sahau kila jambo, samea wanadamu, piga hatua, songa mbele. God wants somebody who wants to move just in the spirit. Bwana hataki wachungaji. Bwana anataka wachungaji walio ndani ya roho. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana hataki kanisa. Bwana anataka kanisa ambalo liko ndani ya roho. Amen.
Amen.
Bwana hana haja na vitu vingi. Bwana anataka ule mtu ako ndani ya roho. Are you walking in the spirit? Uko ndani ya roho. Unahubiri ndani ya roho. Unatembea ndani ya roho. Hauhesabiwi dhambi. Bwana kubali kuhesabiwa dhambi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama hakuna dhambi, hakuna Kristo. Ronga ama kweli? Ronga ama kweli?
Kweli.
Kama hakuna dhambi, hakuna toba. Kwa sababu ya dhambi kuna toba. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ya dhambi kuna toba. Musungu kama banga ubwani mbulao ubwikali bwakhaberawo tawe. Khula paka omundu akhola obwoni ndiye atubu, ndiye arudi kwa msingi. Sema amen.
Amen.
Lazima mtu kutenda dhambi, na ni uongo kusema kama hutendi dhambi. You are a liar. You are a liar. Na wewe ni mwongo 7 mara 70. Kama hakuna dhambi, hakuna toba. Kama hujakuwa na dhambi, kanisa unaendanga nini? Kama wewe ni mtakatifu, enda kanisa nini? Bwana asifiwe. Ole wako wewe unayeona kwamba wewe ni mtakatifu. Praise God.
Amen.
Yes. Afadhali wewe mtakatifu. I, Bishop Amateshe, I stand sinning each and every day. And I stand repenting each and every day. And that's why God loves me. Because I know when something goes wrong, I have to repent.
Amen.
And when I repent na kuachilia ghasia yote, I remain a white person. Na Bwana sema kama mtumishi wangu, nimekusikia. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Yes.
Nimekatilia mbali mataifa Buruji zao zina ukiwa. Nimeziharibu njia kuu zao, hata hapana mmoja apitaye miji yao. Imeangamizwa, hamna mtu hata mmoja, wala hapana akaaye huko.
I have destroyed the nation, their stronghold are demolished. I have left their streets deserted, with no one passing through. Their cities are laid waste, they are deserted and empty. Nimeharibu falme zote. Wakati unajitukuza, Bwana anakuharibu. Wakati unaona ya kwamba wewe ndio unafaa kuliko fulani, Bwana anakuharibu. Wakati unajitukuza, unaleta madharau ndani ya watu wengine, Bwana anakumaliza wewe. Wale unataka waishe, waishe, au ndio wanaendelea. Wewe unayetaka uendelee, wewe ndio unaisha. Sema amen. Baba anawachilia ufunuo, anaambia Sefania, angalia njia zao zote zimebaki ukiwa, wamebaki watu wa kutangatanga na kuhata, hawana ufalme ndani yao, hawana utukufu ndani yao, wanaenda katika njia zao wenyewe, wamekaa juu ya mawazo yao, hawana wakati wa kuomba, wamebaki kujikwaruza na kujikwatua, lakini nguvu zangu ndani yao zimeisha. Sema amen. Baba, nataka mtu wa kunyenyekea. Baba, nataka mtu wa kuvunjika. Baba, nataka mtu wa kutii sauti ya Bwana. Bwana hataki mtu wa kiburi. Sikia, sikia, Mungu hataki mtu wa kiburi. Na kiburi niliwaambia kwamba kiburi ndiyo dhambi iliyotendeka katikati ya Lucifer na Mungu. Hakuna umalaya mbinguni, hakuna usharati mbinguni, hakuna mapenzi mbinguni. Kilicholeta mpaka katikati ya Lucifer na Mungu ni kiburi. Sema amen. Kama uko na kiburi, wokovu hakuna mahali unaenda. Na asubuhi nikianza ibada niliwaambia, ikiwa utatoka mikononi mwangu kama una kipawa, hata uende Roma Papa akuwekee mikono hautapata. Bwana asifiwe. Ukipata mikono yangu, ukitoka kwangu kama hujapata kipawa cha Roho Mtakatifu, andika chini, utapakwa mafuta ndio ongee kwa ndimi. Andika chini, utapuliziwa maji ndio ongee kwa ndimi. Bwana asifiwe. Sikudanganyi. Niko free. You receive it, unaitunza. Ukiitupa kupata ni ngoma. Oh yes. Verse 7.
Verse 7. Nalisema, hakika utaniogopa, utakubali kurudi ili yasikatiliwe mbali makao yake, sawasawa na yote niliyoagiza matendo yao yote katika habari zake. Lakini waliondoka mapema na nitarudia kwa imani. Nalisema, hakika utaniogopa, utakubali kurudiwa ili yasikatiliwe mbali makao yake, sawasawa na yote niliyoagiza katika habari zake. Lakini waliondoka mapema na kuyaharibu matendo yao yote.
Of Jerusalem, I thought, surely you will fear me and accept correction. Then her place of revenge will not be destroyed, nor all my punishments came upon her. But there was still anger to act corruptly in all they did. Bwana anaambia Sefania, sikia, nilikuwa nasema kwamba wataniogopa, na baada ya kuniogopa watarudi, na baada ya kurudi watapata msamaha na watasimama. Lakini walifululiza na kukaa ndani ya corrupted yao, katika corruption yao, katika udanganyifu wao, walikaa ndani.
Yaani Bwana anaongea, anatoa unabii kupitia kwa Zefania. Kuna mtu ana kiburi, hawezi kubali kurudiwa. Oh, Rabi, glory. Hawezi kubali kurudiwa. Hawezi kubali kunyenyekea. Hawezi kujinyenyekesha. Hawezi kujinyenyekesha kwenda mavumbini. Yeye anabaki na stiff neck. Lakini Bwana anaambia Zefania, nilifikiria ya kwamba watanyenyekea na kunirudia. Nyenyekea. Guza mwenzako. Mwambie hapana lala. Na harambee bado inakuja. Sema amen. Nyenyekea. Naenda haraka. Hiyo ujumbe ni mzito sana, lakini naenda nao kwa haraka ili upate. Bwana anataka tu mtu kumrudia. Haijalishi umefanya nini. Haijalishi umefanya nini. Bwana asifiwe. Haijalishi ni jambo gani umefanya. Nirudie. Sema tu, Bwana, nimekosa. Nirudie. Unanyenyekea. Mkono wa Bwana kuja juu yako. Sikia huyu mtu. Ati ni mwingi wa hasira, sio? Anaitwa mwingi wa hasira.
Hasira.
Tena mwingi wa rehema. Amen. Si ni ukweli? Alafu ako na upendo mwingi. Mtu wa hasira atakuwa na upendo tena? Uliza maandiko inasema. Hata ako na hasira, ni mwingi wa rehema na ako na upendo mwingi. Huyo ni Mungu. Hii mambo ilikuwa inatajwa kwa njia. Ilikuwa inatajwa leo nilikuwa kwa pikipiki, yule mtu alikuwa amenibeba na alikuwa anataja hii mambo. Mama alikuwa anasema ati huyu Mungu ni mwingi wa Mungu wa rehema. Mungu, tena Mungu wa upendo. Na akikasirika, sema amen. Na akikasirika
Anaharibu.
ako na upendo. Na akikasirika, yes. Hey. When God goes in anger, what will happen? When God goes in hunger, anakuangamiza. And when God goes in love, anakubariki. Sema amen. Yeah. Where will you choose to be? Utakubali ukae upande wa anger ama upande wa baraka? Na tena yeye ni mwingi wa hasira. Ukimwasi na akasirike, anakumaliza. Sasa anaambia Zefania, nilifikiria kwamba watanirudia. Hii maandiko nilihubiri kunywele dakika 5. Nilijikuta watu wanalia machozi. Dakika 5. Na sauti ikasema ya kwamba na utahubiri Kawangware. Na nikaambia mama unikumbushe hiyo maandiko. Hajanikumbusha. Roho Mtakatifu anasema ya kwamba ulisema, nilisema utahubiri hii. Verse 8. Therefore,
Basi ningojeni, asema Bwana, hata siku ile nitakapoondoka kuteka mateka, maana nimezimia kuwakusanya mataifa ili nizikutanishe falme, nipate kuwamwagia ghadhabu yangu, naam, ukale wote wa hasira yangu, kwa maana dunia yote itateketezwa kwa moto wa wivu wangu.
Ndio. Oh. I'll pour out my anger. Nitamwaga hasira yangu. And I will rise up with my jealousy. You have to know that God can punish you. Bwana asifiwe.
Amen.
Don't be a church comer. Usiwe mtu wa kuja kanisani. Come and receive the word. Come and be able to understand. Come and be able to hear what God wants you to do.
Or else God can rise in anger and God can punish you. Yes. All my flesh, anger, the whole world will be consumed by fire of my jealous anger. The whole world will be consumed with the fire of my jealousy. Sio dunia bali ni wewe. Wewe ndiye dunia, na kama hutafanya mapenzi ya Bwana, Bwana kama anakasirika anakumeza. Watasema oh devil worshiper, wanasema oh Illuminati, wanasema oh sijui nini, lakini ni wewe mwenyewe umekataa kusikia sauti ya Bwana, umekataa kutii na kuingia katika msingi ambayo Bwana majeshi anahitaji. Umekataa kusikia vile Bwana anataka. Huyu Bwana anataka anaweza kukupandisha, huyu Bwana anaweza kukushusha, huyu Bwana anaweza kukufanya jinsi anavyotaka. God can do you the way he wants you to be. Oh, hallelujah. Amen. God can make you to be the way he wants you to be. Vile wewe unajiona uko sio vile Mungu anataka uwe. Yeye anaweza kukufanya vile yeye mwenyewe anataka kwa hasira yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja, maana wamtumikie kwa nia moja.
Then I will purify the lips of the people, that all of them may call on the name of the Lord and serve him shoulder to shoulder. Come on. Upatanisho. Nimesema nini hapa? Lazima upendo. Tembea kwa imani ya pamoja. Anasema nitatakasa midomo yao. Nitatakasa midomo yao. Lips, midomo. Lips, midomo. Tatakasa midomo yao. I will purify their lips so that they can serve me shoulder to shoulder. No, it is very bad. Ni vibaya sana upate ya kwamba ati Ambrose akihubiri wewe unasikia uchungu. Sema amen. And you know, unajua mko na madharau sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mwili tuko nayo, hii mwili hatuwezi, siwezi kuwa kama Anderson. Waudo, mwili ya Waudo ni ya Waudo. Siwezi kuwa namna hiyo. Bwana asifiwe. Praise God. Sasa tujue, hawezi kuwa namna hiyo. Huyu mtu mnaona amefika kamera. This person ako na churches. Zile mara zinakuja kwa mikono yangu. Lakini kama yako hapa, wewe unaona kama kitu bure ngofyo, ng'ombe gasia. Kasoro mjai imekuja hapa. Tena sasa ndio pastor, sasa bishop amelete huyu tena ampandishe. This is a son of a servant. Amen. Nikiwaambia lea watoto, lea watoto kwa utumishi, lea watoto kwa utumishi. Huyu ni mtoto wa ofasia na tayari ako na makanisa, ila ataleta kwa mikono yangu. Bwana asifiwe. Sasa nikiondoka nikienda, ninajua kanisani niko na watumishi. Wewe unaona kama kuna vinyangarika. Mama Diana. Mama Diana ameenda. Ameenda. Alipoombewa bila Pastor Mateshe, si alipona? Eh? Mimi nakwambia kama uko hapa na una kipawa cha Roho Mtakatifu, nakwambia utapata. Upate wapi? Ni hapa tu kipawa kinapatikana free tena haraka. Free tena haraka. Lakini huko nje hakuna. Yes. Verse 10 from
Verse 10. Maana toka nchi iliyo mbali na mito ya Kushi waniombao waniombapoo dua, yani binti za watu wangu waliotawanyika wataleta matokeo yangu.
From beyond the river of Cush, my worshippers may People will bring me offerings. Amen. Kalona wako wapi na kunungunika kwamba watu wameenda? Watu wameenda wapi? From the river Kushi, my people who are scattered, they will bring me offering. Sema amen. Hey. Kuna wale watu wameandikwa, watu ambao kutolea Mungu. Kumtolea Mungu haimaanishi kwamba lazima uwe tajiri. Kutolea Mungu haimaanishi kwamba lazima uwe nazo. Kumtolea Mungu ni kunyenyekea na kutii na kutambua ufalme. Unapotambua yale madhabahu, nikitoa Bwana na Bwana nibariki, unatoa. Yule bado hajakutambua hawezi kutoa. Anasema from the river Kush. Anasema from beyond the rivers of Kush, my worshippers, my scattered people will bring me offering. Watu wangu waliokataliwa, waliochanganyikiwa, wakakimbia kushoto kulia, wataleta matoleo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Amen.
From the river. Amen.
Amen.
Huyu ni nani? Okango, sio? Hey, Richard. Ako hapa. From the river, watu wangu waliotawanyika wataleta dhabihu kwangu mimi. We bring the gospel of facts. Injili ambayo iko na maana. Hapana ya kupiga kelele sababu tuko na uwezo. We have got no power. But the power belongs to the Lord. Na anaposema ya kwamba utahubiri hii, Mungu ako na sababu. Mungu ako na sababu. And I love that. My people who are scattered. Watu wangu waliotawanyika. Wewe wakabo zakaya reshenta rimasika idai. Nema ribo ente mazaya. Wataleta, watasanywa mahali wako, wataleta, watanitolea. Sema amen. You come out from this place a blessed man. Na si rahisi. Verse 11.
Siku ile utataharishikia matendo yako yote ulioniasi, maana hapo nitawaondoa watu wako wanaotakabari na kujivuna wasiwe kati yako, wala hatutakabari tena katika mlima wangu mtakatifu.
Yes, on that day, Jerusalem will not be put to shame for all the wrongs you have done to me, because I will remove from you your arrogant boasters. Never again will you be heard on my holy hill. Anasema, I will take away your arrogant people from you. You know arrogant. Eh? Do you know who is called an arrogant? Arrogant ni mtu mwingine mbaya sana. Na usikubali arrogant person kaa karibu na wewe. You will never move. Hakuna mahali utaenda. Arrogant person. Wewe anasema kwamba I will move arrogant from that particular hill. Kwa maana inataka ibaki mlima mtakatifu, mlima mtakatifu. But when an arrogant person is there, a hill cannot be gracious. Soma verse 19. Bwana Yesu bariki aenda kutunza mume wake akienda kazi. Mkono wako amani Baba utangulie. Jua lako lake lionekane. Naweka mikono ya utukufu juu yake. Hii ndoa na ipendeze na isimame. Misingi ya kuzimu ya kinyume Yesu toa. Bariki neema na kibali. Kwa Yesu naomba. Amen.
Yes, verse 19.
Verse 19. Tazama, wakati huo nitawabadiliza watu wote wanaokutesa, nami nitamponya yeye achechemeaye, nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa, nami nitawafanya kuwa sifa na jina hao ambao fedheha yao ilikuwa katika dunia yote.
At that time, I will deal with all who oppressed you. Woo. Amen. At that time, I will deal with all who oppressed you. Wote waliokufinyilia, I will deal with them. Mstari inapendeza. Kuna mtu ako mahali amefinyika. Yaani akitaka kukaa namna hii anakaa kwa kusindani. Akitaka kusimama anasimama kwa mkuki. Akifanya nini anasikia kwamba haiwezekani. Anasema ya kwamba at that time I will deal with those who oppressed you. At that time I will deal with those who oppressed you. I will rescue the lamb. I will gather the exiles. I will give them praise and honor in every land where they have suffered shame. Pale walikuwa wanaonekana ya kwamba hawapendezi, on that particular place, hapo ndipo watapata kupata kama wanainuliwa kama. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Nilipofika mji wa kwetu Kisa, nilipata watu wako chonjo, kwa maana ile watu waliambiwa sio ile iko. Amen. Sio ile iko. Sasa mimi nasongea watu, hata ukisalamia mtu, mtu anashangaa huyo mtu ananisalamia. Yaani niliongea kwake. Mimi nawaambia kwamba come on. Let me tell you. Bwana asifiwe. Niliwaambia let me tell you. Let me tell you. Somebody who is moving in the knowledge with full of wisdom will never entertain ignorantism. Bwana Yesu asifiwe. I cannot spend my money in the college to come and entertain stupidity. I stand the way I am. Na nikaambia msichana wangu, if you want to change your village, you have to learn. And if you learn, you are going to be the way I am. You don't learn, your village, you are going to perish. And that's why Baba kunisomesha. But I went on the college for my own. And I am the way I am. And I cannot entertain nonsense. Bwana asifiwe. Sema amen. People does not want to move in the glory. They don't want to move in the knowledge. Wanataka kukaa ndani ya ushenzi, wanataka kukaa ndani ya upumbavu. When God wants to uplift somebody, they create fake nicknames. I tell you, move forward. Sema amen.
Amen.
Enda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema wewe ni Illuminati sababu umejenga choo, ukitoka Nairobi nenda na pikipiki.
Amen.
Come on. Shangilia Yesu kidogo. Oh, amen. Wakisema sasa wewe na pikipiki amekuwa devil worshiper, ukitoka Nairobi enda kama unaendesha. Sema amen. So they have to know that God is there to bless the people. A devil cannot bless somebody, but Jesus and God, God of Abraham, can bless and can uplift. Amen. C.P.F.R.C, you must move.
Amen.
You must move. Yes or no, you must move. And if you don't want to move, you are not a part of my gospel. Bwana asifiwe. Sema amen.
Si kama unanisikia? Sijui kama unanisikia. Bwana Yesu ainuliwe. Ule mtindo wa kuenda kwa choo ya mlango ni karatasi ya nylon ni mtindo wa mataifa. We in C.P.F.R.C, jenga choo yako, tengeneza choo ya watu kuingia ndani. Sema amen. Hata ukijenga choo unaitwa devil worshiper. Jenga! Sema amen. Ndani ya C.P.F.R.C watu ni kuinuliwa. Wewe mwenyewe kama hutaki kujenga, you are not a part of my faith. Jenga wakuue. Heri ukufe kwa nyumba nzuri kuliko kufa watu wanakuja wanalia. Sema amen. Oh, haleluya. Hebu shangilia Yesu kidogo. Mtu kama amekufa anafanyaga namna gani? Si watu wanakuja wanalia. Eh? Sasa mbona anatoka huko? Analia. Wewe unafikia analia wewe, alii wewe. Anashangaa huyu mwanamke amewacha hata choo. Huyu mwanamke anawacha hata nyumba hakuna. Sasa kilio alia aliyekufa, analia ile majuto mwanamke amebaki ndani. Na wewe ulikuwa unakataa kujenga kwa sababu atakuita Illuminati pumbavu. Msungu paka wewe maya. Yana badala msungu na badala Rispa. Bane Rispa to gari bane. Bane Rispa berari bane. Rispa bulakata icho, Rispa bulakata inzu. Msungu amekata ni Rispa Nairobi. Kona wapara ndio hula msungu. Hakuna msungu analia, wanalia huyu. Kama ni msungu amekuwa muoga, msungu amekuwa muoga, sema amen. Msungu amekuwa muoga, msungu amekuwa muoga, hataki kujijenga. Wanasema kama mimi ni devil worshiper. Watu wanataka jenga choo mzuri, wewe yako ni shida. Wewe unajenga manyumba, wewe kwako ni shida. Maboma zinapigwa waya, geti zinajengwa mawe, wewe unasema ni unless you are a fool. Ndio usikie injili yangu, lakini kama uko mtu ako na akili, hapo sikie injili yangu. That's the gospel of prosperity. Na sikwambii wewe unijengee geti ndio ujenge kwako. Na sikwambii unijengee nyumba ndio ujenge kwako. Na sikwambii ununulie gari ndio ununue kwa yako. Na sikwambii unifanyie. Ninakwambia kwamba nakuombea baraka ufanye. Sema amen. Hata mimi nafanya kwangu. Usiponifanyia kuna ule anafanya nini? Ule anafanya. Nataka nikiingia kwako naingia kwa boma. Boma la mtu ambaye ameokoka. Boma la ule mtu amenawiri. Hapana boma la mtu wa shida. Anasema huyu ndio pastor wao. Anakulanga fungu la 10. Miaka 20 hapa hajatoa fungu la 10 hata siku moja. Sasa imekupata. Anakulanga fungu la 10. Huyu anamalizanga pesa zake, tunapanga wapi na wewe tukimaliza. Bwana asifiwe. Hear the gospel. Nyaleso hiyo mdomo yako hiyo hii kitu shika namna hii toa kabisa. Be an accurate lady. Kwa mwanamke ambaye uko na ujasiri, pana mwanamke mawazo saa yote. Uko na bwana, uko na watoto. Unataka nini ingine? Uko na bwana, uko na watoto wanasoma. Unataka ufanyiwe nini? Bwana asifiwe. Kama ni mahali useme mzuri iende. Bwana asifiwe. Bwana kaka umehuzunika. Watu tumechangamuka na wewe unahuzunika. Wabia. Iko mzuri. Be a strong lady. That's verse 19. Hawataona aibu tena. Hawataona aibu tena. Ile mahali walikuwa wanagandamika, mahali walikuwa wanateswa, hapo ndipo watarudi kuona furaha. Hapo watarudi kuona amani. Bwana Yesu asifiwe. Boma lenu walisema ya kwamba hapo ni umasikini. Nataka waone kama ubarikiwe hapo. Hapo ndio unatoa kama unasomesha watoto.
Amen.
Hapo ndio unatoa kama unasimama. Nataka kumaliza namna hii. Nataka kumaliza namna hii. Bwana asifiwe. Mstari wa 20 wa mwisho.
Wakati huo nitawaingizeni, na wakati huo nitawakusanya, kwa maana nitawafanya nyinyi kuwa sifa na njia miongoni mwa watu wote wa dunia, nitakapowarudisha wafungwa wenu mbele ya macho yenu, asema Bwana.
Nitawafanya kuwa vyombo. Hey. Wapi? Unanisikia injili kweli? Nitawafanya kuwa vyombo. Zefania anasema, at that time I will gather you, after time I will bring you home. Nitawakusanya, nitawarudisha nyumbani. Amen.
Amen.
Baada ya nyumbani, I will give you honor and praise among all the people of the earth when I restore you fugitives before your very eyes, says the Lord. Nitakusanya mataifa, wale waliokuwa wamekataliwa nitawaleta pamoja, alafu watakuwa wa heshima, alafu midomo yao itatiwa nyimbo, praise, utukufu. Bwana Yesu ainuliwe. Sema amen. Ukiniangalia uone unaona kitu tofauti sana. Huyu si yule Amateshe mlikuwa mnaona, mnaona kitu kingine tofauti sana. When you think I'm going to be in anger, you find I am just a very cool person. Roho Mtakatifu akae ndani ya mtu wa kelele na akae katika mtu wa hasira. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu mjinga. Na ukitaka ukae ndani ya Roho, you must be a fool. Lakini ukijifanya wewe uko na akili, Roho Mtakatifu hawezi kaa ndani yako. Kama Yesu angekuwa na akili kwa msalaba angesulubishwa. Si angekimbia. Lakini alijifanya kuwa mjinga. Najua kwamba hata hakuna kitu hao watu wanafanya. What are they doing? They are doing nothing. Mimi nitasimama na nitashinda. Na akawa mshindi mpaka saa hii. Bwana asifiwe. Nitawakusanya mataifa. Na mahali walikuwa wanasemekana ya kwamba ni mabaya, hapo ndipo nitawarudishia kwa furaha. Na watu wataona furaha yao. Bwana asifiwe. Nyinyi vile mko hapa namna hii, nyinyi ni taifa teule. Nyinyi ni taifa teule. Msikubali mabaya kuhesabiwa ndani yenu. Na kama unajua kwamba kuna jambo umefanya libaya, tubu haraka, rudi katika laini. Tubu haraka, fanya haraka. Fanya haraka. Nani mtakatifu? Nani mtakatifu? Halo? Nani mtakatifu?
Kuna.
Angela amesikia. Nani mtakatifu? Lazima ukae ndani ya toba. Lazima ukae ndani ya maombi. Lazima ukae mbele ya ufalme. Lazima ukae mbele za utukufu. Shetani amesimama anajaribu walio wa Mungu, lakini toba inakuokoa. Toba inakuokoa.
Amen.
Kama hujui toba, wewe unasema kwa no anyula makuwa no anyula makuwa shingana mtu nyalala. Najua ule mtu anahara anaongeanga hapa. Ajui. Umeshawahi kwenda kwa choo unapata ule mtu amekuwa ameshuka na mahara. Akona chama mo? Asiharibu nguo sio? Sote kamefika hapa mahara iko huko. Na wewe umeokoka. You don't check your lips. Hauangalii mdomo wako na akasema ya kwamba nitatakasa midomo yao na itajaa utukufu. Sema amen.
Amen.
Check your lips bwana. Check your lips. Check your lips. Tazama, angalia. Mama usijali. Usijali au wako hii chapa au wako nayo. Usijali na ufalme umeshika nda. Bwana asifiwe.
Amen.
Dakika 15 kazi imeisha. Ile mambo ilikuwa shilingi moja moja, wewe 50 shilingi. Yaani unachukua tu shilingi 50 alafu unafunja tano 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 tano. Utasaga saa ngapi nifike shilingi 20? You know people are joking. Praise God. Watu wanafanya mchezo. Kama ni mchango, ni mchango.
Ni mchango.
Ni mchango.
Umechukua na pesa ya kuchanga. Unachangia kani? Toa pesa. Hapana, funja shilingi 20, 50, tano, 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 tano. Peleka uchoyo wako mbali Bwana. Bwana sifiwe. Wewe peleka uchoyo wako mbali, hiyo pesa ni yako. Hata hakuna haja, hatuna haja. Kwa maana hutaki. Wewe unachukua shilingi 3,000 unaweka mfuko. 3,000 unaweka wapi? Hapa. 50. 50. Unafunga tano tano. Ndio unaweka hapa. 3,000 iko wapi? Tuwache tu. Wache tu. Kwa maana unasumbua. Unafanya nini? Unasumbua bwana, unasumbua mchango. Hiyo sio mchango ya kanisa. Hiyo ni mchango ya huko nje. Ile ya kuchangia wale watu wamekufa kwa barabara. Wanapiga muziki huko ndu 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 ndu. Hiyo ndio wanachanga tano tano, lakini kanisani you give the money. Dakika 15 mko na 50,000 mnaondoka. Mnaondoka. Mnapatia hata treasurer hapo time ya kupeleka pesa kwa bank. Masaa matatu mnapiga nduru na mtu akisimama shilingi 5 ngia. Ngia. Tano. Sasa huyu tano, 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 huyu tano. Itafika 100 saa ngapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo wawache mchezo. Kazi ya Bwana inatendeka kwa moyo. Judith Opala hapana enda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi ya Bwana inatendeka kwa moyo. Kwa moyo. Sio moyo msafi, kazi safi. Injili safi, matendo masafi. Bwana majeshi awabariki na Kristo awainue na Bwana awatakaze.
Amen.
Sasa niwakaribishe, tukimaliza mchango tunaenda kwa magoti. Ninaomba tunaona. Karani karibu.